Yakatamalaki katikati ya mkutano wa leo. Ukamhudumie baba, ukamhudumie mama, ukahudumie kijana wa kike na wa kiume, ukahudumie watoto wadogo. Nitumie kama chombo kunena na kanisa lako, nasi tuko tayari kukusikia Yesu. Sema nasi kwa namna ya kipekee asubuhi ya leo. Baba, tunapokea yote kwa shukurani, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuzungumza kwa habari ya kuwa hodari katika Bwana. Somo letu la leo linasema kuwa hodari katika Bwana. Tuko ukingoni mwa mwaka. Leo nimesema ni Jumapili yetu ya mwisho, tunaenda kumaliza mwaka wa 2024. Bwana ametuwezesha, tumetembea. Mwaka wa kawaida una siku 365. Na leo tunapoongea zimebakia siku mbili tu nzima, Jumatatu na Jumanne. Maana yake tayari tumeshatembea siku 360 na ngapi? Na tatu. Bado siku mbili tumalize mwaka. Na tunapoenda kumaliza mwaka, namwambia Bwana tuseme nini basi kwa ajili ya kanisa lako tunapoenda kumaliza mwaka na tunapoenda kuanza mwaka mwingine mpya ambao uko mbele yetu. Ndio jibu linakuja linasema ni kuwa hodari katika Bwana. Kwa hiyo tunapoenda kuingia katika mwaka wa 24, 25, tunapoachana na mwaka 24, somo kubwa linasema ni kuwa hodari katika Bwana. Tunakuwaje hodari? Ni mambo kadhaa tutaenda kuyaongea mchana wa leo tunapoenda kuyatafakari maneno haya ambayo Bwana ameweka ndani ya moyo wangu niseme na kanisa la Bwana. Najua wewe ndio mtu yule ambaye Bwana amekukusudia leo mchana upate kusikia maneno haya ya kuwa hodari katika Bwana. Nimwambia Bwana tunatamani tuongee taratibu, asionekane mtu mmoja akashindwa kutuelewa kwamba akasema nilikuwa sielewi wanaongea nini. Kitabu hiki cha Waefeso tunachokisoma kiliandikwa na Paulo alipokuwa katika kifungo cha ndani huko Rumi. Kitabu hiki unapokisoma, Paulo alikiandika akiwa kifungoni huko Rumi. Wasomi na wanahistoria wanakadiria, wanasema kitabu hiki kimeandikwa kati ya mwaka wa 60 hadi wa 62 baada ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Na wakati akiwa kifungoni akaandika barua hii mahususi sana akiwaandikia Wakristo waliokuwa katika eneo la Efeso. Barua hii aliwaandikia Wakristo waliokuwa Efeso. Na Efeso leo ndio ile nchi ya Uturuki ambayo leo ni nchi ya Kiislamu. Lakini wakati Paulo anaandika barua hii ilikuwa na Wakristo wengi na ndio hasa waliokuwa wanatawala katika nchi ile ambayo ilikuwa ni Efeso na leo tunaita Uturuki. Paulo alianzisha kanisa huko Efeso akiwa katika safari yake ya pili ya umisheni. Tunakumbuka Paulo alikuwa akitoka Yerusalemu anaenda kwenye safari zake za umisheni. Kila akipita, akifika mahali kwenye umisheni alikuwa anafungua kanisa. Na akifungua kanisa analiacha kanisa pale, anaendelea mbele. Na anapoendelea mbele anafungua na lingine na lingine na lingine. Sasa wakati akiwa kwenye safari yake ya pili ya umisheni, anaenda analifungua kanisa hili la Efeso ambalo ndilo analiandikia barua hii niliyoisoma. Barua hii niliyoisoma ndiyo iliandikwa kwa ajili ya kanisa la Efeso. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 18 ukianzia mstari wa 18 hadi 21 utakutana na maneno ambayo Paulo anaongea na wale watu wa Efeso wakati anaongea nao kwenye hiyo barua. Lakini baadaye huyu Paulo mwenye kuandika barua hii alirudi tena Efeso akakaa huko. Alipoondoka, alipofungua kanisa akawaandikia barua, alirudi tena Efeso akaondoka, akarudi, akafungua kanisa, akarudi Yerusalemu, alirudi tena Efeso akaenda akakaa miaka mitatu. Wakati amekaa miaka mitatu, sababu yake kubwa ya kukaa miaka ile mitatu ilikuwa ni kuliimarisha lile kanisa.
Ni kuliimarisha lile kanisa la Efeso. Shauku yake Paulo alitamani kwamba kanisa alilolipanda, watu waliomwamini Yesu Kristo waimarike katika Bwana. Na katika kuimarika katika Bwana ndio hapo tunaposoma maneno haya ambayo nimeyasoma haya aliyoandika kwenye barua yake. Kwa hiyo miaka yake ile mitatu amekaa akiwa Efeso. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 31 utakutana na maneno Paulo anaagana na wale watu baada ya kuwa amekaa miaka yake mitatu. Amezungumza na watu wale, ameshiriki ibada zao, amewaita wale wazee wa kanisa wakati anaondoka akiwa Efeso. Maandiko yanasema Paulo akawaita akiwa Mileto, Paulo akawaita wazee wa kanisa. Alipoita wazee wa kanisa akakutana nao, akaongea nao, akawakumbusha akiwaambia kwamba kanisa hili ni la Bwana, mimi sipo hapa. Mnajua nyewe wenyewe nimekuwepo kwenu miaka mitatu na nusu nikimhudumia au nikimtumikia Mungu kwa uaminifu. Nimeenda nyumba kwa nyumba, nimeingia hadi kila mtu nyumba ya mtu mmoja, na ndani ya nyumba ya mtu niliyoingia nimeomba na mtu mmoja mmoja, hata kwa machozi, ili mradi tu watu hawa wasipotee. Ile miaka mitatu na nusu aliyokuwa amekaa pale. Lakini Paulo alifanya jitihada nyingi sana kuimarisha lile kanisa pamoja na mengine aliyoyapanda huko. Alikupanda kanisa moja. Ukisoma ile kuanzia ile 20:17 ukianzia mpaka 35 unakuta wakati anaongea na wale wazee wa kanisa. Lakini je, kusudi hasa sasa la Paulo kuandika barua hii au kuandika huu waraka aliokuwa anaandika, maana yake ilikuwa ni nini? Kusudi la kwanza la Paulo kuandikia waraka huu, utanielewa huko mbele ninachoongea kuimarika katika Bwana. Kusudi la Paulo la kuandika waraka huu ilikuwa ni kuelezea baraka na utajiri unaopatikana katika Kristo. Shauku ya Paulo au sababu ya Paulo kuandika barua hii au kuandika waraka huu wa Efeso, alitaka kuwaelezea au kuwaonyesha waumini baraka na furaha iliyoko katika Kristo. Wapendwa, nimesema tunaenda kumaliza mwaka. Lakini tunapoenda kumaliza mwaka, tunapomalizia mwaka tunataka kuingia mwaka mwingine. Kuna wako watu wengine katika mwaka wa 24 wamepita kwenye majaribu makubwa, wamepita kwenye majonzi mengi, wamepita kwenye shuruba nyingi, wamepita kwenye mambo magumu mengi, lakini yote katika yote bado iko baraka na bado iko furaha katika Kristo. Haijalishi kwamba mwaka huu wa 24 tunapoenda kumaliza ibada hii ya mwisho ya Jumapili hii umepitia katika mambo gani, umekutana na mambo gani, lakini katika hayo yote Paulo alibidi aliandikia lile kanisa la Efeso, akawaandikia akawaambia, jamani, iko baraka ya kutosha na uko utajiri wa kutosha na iko furaha ya kutosha kuwa ndani ya Yesu Kristo. Na kama iko furaha ya kutosha tukiwa katika ndani ya Yesu Kristo, ndio maana Paulo akawaandikia pale anapoandika anasema, ile mwisho anapoandika kwenye ile sura niliposoma, anasema hatimaye, maana yake mwisho wa mambo yote, ndani ya furaha zile, ndani ya mambo yote ya utajiri ule, ndani ya furaha yote inaonekana, ndani ya baraka zile zinazoonekana. Ndio maana Paulo akaandika sema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Ndani ya furaha yote lazima watu wa Mungu kuzidi kuwa hodari katika Bwana. Hiyo ilikuwa ni sababu ya kwanza ya Paulo anapoandika barua hii. Sababu ya pili au kusudi la pili analoliandikia barua hii, kusudi la pili ilikuwa ni jinsi Wakristo wanavyoweza kuishi katika umoja. Paulo alikuwa anataka kuwaonyesha Wakristo wale ni kwa jinsi gani wanaweza wakaishi katika umoja. Umoja una nguvu sana nyumbani mwa Bwana. Nataka nikukumbushe mchana wa leo, umoja una maana sana. Yawezekana usione sababu ya kuwa na rafiki yako yule kushoto au kulia kwako. Yawezekana usijue sana, lakini nataka nikwambie mchana wa leo, wakati Paulo anaandika barua hii, kusudi lake la pili anataka kuonyesha Wakristo jinsi ambavyo waweze kuweza kuishi kwenye maisha ya umoja. Ukisoma kwenye kitabu cha Efeso ile tuliosoma Sura ya 4 mstari wa kwanza ukisoma hadi mstari wa 6 utaona Paulo anapoongea kwa habari ya umoja wa watu wa Mungu. Kuna vitu fulani pale Paulo anaelezea ya kwamba kama wanataka, mausia ya Paulo, kama wanataka washinde, kama wanataka wafikie viwango vya Ukristo wao, kama wanataka wafikie viwango vya utumishi sahihi mbele za Bwana, Paulo anaongea anasema ni lazima waweze kuishi katika maisha ya umoja. Leo mchana nataka nikukumbushe au tukumbushane mchana wa leo tunapomaliza mwaka, umoja ni nguvu. Umoja ni nguvu katika Bwana. Na kama tunataka kushinda ni lazima turuhusu umoja utawale katika Bwana. Paulo anahutubia maana ya umoja kwa vitendo ndani ya kanisa kama familia. Paulo alisimama akaliambia lile kanisa, akiwahutubia watu wale, akiwaonyesha kwa vitendo kwamba maana ya umoja kama familia moja, kwamba vipawa na karama mbalimbali tulizopewa tuzitumie kama silaha za vita vya kiroho. Karama na vipawa mbalimbali tulivyopewa na Mungu, Paulo anaongea anapoandika kwenye barua hii, anataka tuvitumie kama silaha za vita vya kiroho. Kwa anapoongea kuvitumia vipawa na karama tulizopewa kama silaha za kiroho, ndio maana anapoongea mwisho pale analikazia lile neno analoliongea anaposema hatimaye. Haya yote anaongea mwanzo, lakini mwisho anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Mchana wa leo mpendwa, nataka nikukumbushe, yawezekana tumetembea kwa namna fulani mwaka huu wa jana, huu tunaomalizia, tumetembea kwa udhaifu fulani, aidha kwa uvivu fulani au kwa nguvu fulani. Lakini Paulo anachotusii leo, anatamani kuongeza bidii na jitihada ya kutembea na huyu Mungu. Na anapoongea kutembea na huyu Mungu zaidi, na ili tuweze kuimarika na ili tuweze kuwa hodari katika Bwana, kuna vitu kadhaa hapa Paulo anaviongea, vitu kama vitatu au vinne anaviongea ili tuweze kuwa hodari katika Bwana, ili tuweze kufika viwango vya kuwa hodari katika Bwana. Huwezi kuwa hodari tu hivi hivi. Tunaposema hodari maana yake nini? Labda nitoe tafsiri ndogo. Ninaposema mtu ni hodari, maana yake mtu yule alipewa shindano, aliingia kwenye vita, akashinda. Mshindi ndio anayeitwaga hodari. Uwezo wako wa kushinda jambo, nguvu yako uliposhinda, ndio maana unaitwa hodari, kwa sababu umeshinda. Na Paulo anapotaka tuwe hodari, maana yake anatutaka tuwe washindi katika Bwana. Na kuwa washindi katika Bwana, nini basi kifanyike? Tufanyeje? Nini kiwepo ndani yetu ili tuwe washindi katika Bwana? Tunapoenda kumaliza mwaka huu kuenda mwaka 25, ili tuweze kushinda, ili tuweze kuwa hodari katika Bwana na uweza na nguvu zake. Hapa kuna jambo Paulo analiongea kwenye kitabu hicho cha Efeso sura ya kwanza mstari wa 18a. Kwenye kitabu cha Efeso sura ya kwanza mstari wa 18, ukisoma pale Efeso sura ya kwanza mstari wa 18a, Paulo anaongea maneno haya, anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wenu jinsi lilivyo. Paulo anachokitaka hapa mchana wa leo, anachotukumbusha sisi kama kanisa la Sinai, kama kanisa la Sinai Christian Center, Paulo anapoandika ujumbe huu kwenye barua hii, anapoandikia Waefeso, anapoandika anatamani ya kwamba ili tuweze kufika kwenye viwango vya kuwa hodari katika Bwana, lazima kwanza, jambo la msingi na la maana, macho ya mioyo yetu yatiwe nuru. Lazima macho yetu ya ndani yatiwe nuru, na nuru itakapopatikana, anasema nini kionekane? Ili tuweze kujua tumaini la mwito wetu tuliloitiwa na Bwana. Ninasema hivi na nimewahi kuongea maneno haya, tunaweza tukawepo kanisani, tunaweza tukamwabudu Mungu, Tunaweza tukatoa na sadaka, tunaweza tukafanya vitu vyote, lakini tusijue mwito wetu tulioitiwa na Bwana. Nataka nikwambie, kutoa sadaka ni sehemu ya utumishi, kufanya tunayofanya ni sehemu ya utumishi, lakini mwito mkuu tulioitiwa na Bwana, tumaini kuu tulioitiwa na Bwana ni la kumlaki Bwana mawinguni. Hilo ndilo tumaini. Nataka nikwambie, usijitie moyo kwa sadaka zako, usijitie moyo kwa kuhudhuria ibada kwako, usijitie moyo kwa kufanya mambo mengine yote. Hebu angalia, je, kusudi la Bwana ambalo amenitia, kama parapanda ya Bwana inalia leo, niko sahihi, ninaweza nikamuona Bwana? Ndilo jambo la kujiuliza. Mengine unaweza kufanya usifanye kwa ufanisi, unaweza kufanya usifanye kwa mafanikio makubwa, lakini hapa Paulo anachokiongea anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Macho ya moyo wako maana yake ni nini? Ndani ya mioyo yetu yako macho. Tunatamani mchana wa leo kila mtu macho ya moyoni mwake yapate kuona. Natamani mchana wa leo macho ya ndani yapate kuona zaidi ya macho haya, macho ya ndani yaone kwamba tumaini lililoitiwa ni la maana sana kuliko vitu vingine vyovyote. Watu tuna bidii ya kufanya vitu vinavyoonekana kuliko kufanya bidii ya vitu visivyoonekana. Lakini Paulo anapotukumbusha mchana wa leo, anapotuambia hatimaye ndugu zangu muwe hodari katika Bwana na uwezo wa nguvu zake, ili tufike kuwa hodari katika Bwana. Ninataka nikwambie jambo la msingi na la maana. Hebu taka sana macho ya moyoni mwako yatiwe nuru. Kama macho ya ndani yako hayatatiwa nuru, utachukulia ibada as usual, utasema hizi ndio kawaida yetu, haya ndio maisha yetu, tunakwenda tunavyotaka, tunafanya tunavyotaka. Lakini nakwambia ibada za Yesu Kristo zilizo sahihi sio tunafanya tunachotaka, bali tunafanya kile Bwana anachotaka tukifanye. Na kile Bwana anachotaka tukifanye, maana yake ni nini? Ni kupambana, ni kuongeza jitihada za kumlingana Bwana ili kwamba tuwe hodari katika yeye. Mchana wa leo Paulo anaposema macho ya mioyo yetu yatiwe nuru ili tupate kujua tumaini la mwito wetu jinsi lilivyo na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Utajiri wa urithi wa watakatifu jinsi ulivyo. Uko utajiri wa baba na wa mama, uko utajiri ambao tunaotazamia. Haya maisha yanapita, haya mambo yanapita, lakini tunaposema uhodari katika Bwana, tunachoongelea tunautazama utajiri wa watakatifu ambao tunatazamia kuurithi. Hicho ndicho tunachokitazama, hayo ndio tunayatazama. Macho yako ya ndani yanaona nini katika kumtumikia Mungu? Macho yako ya ndani yanaona nini katika utumishi huu? Macho yako ya ndani yanaona nini? Ya mwili anaweza kaona tunajenga, ya mwili anaweza kaona tunataka tubadilishe jengo, ya mwili anaweza kaona tunataka nuru katika kumtumikia huyu Mungu, ili tuweze kuona ni kwa jinsi gani tulivyokuwa na utajiri mkubwa, kwa jinsi gani tulivyokuwa na mafanikio makubwa katika kumjua Bwana kwa watakatifu. Watu wengi wamepoteza mwelekeo wakidhani ya kwamba tunayoyafanya haya ndiyo haya kusudi la Mungu. Haya ni sehemu tu ya kusudi la Bwana. Kusudi la Bwana ili tufike kwa mahodari katika kumtumikia Bwana na katika uwezo wake, lazima cha kwanza nimeongea ni kwamba macho yetu ya ndani yatiwe nuru. Cha pili Paulo anachokiongea, ili tufikie kuwa hodari katika Bwana na uweza wa nguvu zake, ili tufike kuwa na uweza, tufike kuwa hodari na uweza wa nguvu zake. Cha pili Paulo anakiongea hapa ni kwenye Waefeso hiyo hiyo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 6. Maana yake ni nini? Kuishi kama Kristo. Cha pili, kuishi kama Kristo. Kuishi kama Kristo. Waefeso hiyo hiyo tuliyosoma sura ya 4 mstari wa kwanza hadi mstari wa 6.
Kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 6 anasema, kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Mwili mmoja, roho mmoja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote, katika yote na ndani ya yote. Kwa hiyo cha pili tunakiangalia hapa ili tufike viwango vya kuwa hodari katika Bwana. Cha kwanza nimesema lazima macho yetu yatiwe nuru. Kama macho yako hayaoni, kama ni kipofu, nataka nikwambie huwezi kutoka, kwa sababu ibada utachukulia kawaida waida. Kumtumikia Mungu utachukulia ni kawaida waida tu, utachukulia tu ni kama vile wanadini wanavyofanya. Lakini nataka nikwambie katika kanisa hili tunalomwabudu Mungu la watu waliojikana, watu walioamua kwenda mbinguni, ni lazima macho yako yaone sawa sawa. Na baada ya macho yako kuona sawa sawa, cha pili lazima uishi kama Kristo. Kuishi kama Kristo maana yake nini? Anasema kuishi kama Kristo, anasema maana yake nini? Anasema hapa, akasema kwa hiyo ninawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo. Hayo ndiyo maisha aliyoishi Kristo. Kristo aliishi maisha ya unyenyekevu, aliishi maisha ya upole, aliishi maisha ya uvumilivu, aliishi maisha ya kuchukuliana, aliishi maisha ya upendo. Ndiyo maisha ambayo watu wa Mungu wanatakiwa kuishi. Tunapomaliza 24, tunatamani tumalize 24 bila kinyongo na mtu kwenye mioyo yetu. Tunatamani tunapoondoka 24 kwenda 25, tuvuke tukiwa salama. Hatujabeba mzigo wa aina yoyote kwenye mioyo yetu. Hatujabeba mzigo wote kwenye maisha yetu. Tunavuka wenyewe tukiwa salama. Ndio maana hapo anasema mkinyenyekeana na kuchukuliana kwa upendo. Kila mtu aonyeshe upendo kwa mwenzake. Kila mtu aonyeshe unyenyekevu kwa mwenzake. Kila mtu aonyeshe uvumilivu kwa mwenzake. Kila mtu aonyeshe kuchukuliana na mwenzake. Tunapoenda kumaliza mwaka, maneno haya yatakuwa ni msaada sana kwako na kwangu, kwamba ili tuweze kuishi na tuweze kuwa hodari, lazima tuishi kama Kristo anavyotutaka. Anasema tujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Anasema na kwa sababu gani? Tuna Mungu mmoja, tuna Roho moja, tuna ubatizo moja, tuna Baba mmoja aliye juu ya yote, katika yote, ndani ya vyote. Mungu ninayemwamini mimi ndiyo unayemwamini. Mungu anayemwamini mama yule ndiyo unayemwamini. Mungu anayemwamini baba yule ndiyo unayemwamini. Mungu anayemwamini kijana yule ndiyo unamwamini. Ubatizo uliobatizwa kijana yule ndio uliobatizwa. Roho aliyejaa kijana yule ndio uliyejaa. Kama ndio vile vyote, nataka nikwambie kinachotupasa kama wacha Mungu, kama watu waenda mbinguni mchana wa leo ni kwamba kinachotupasa ni kwamba mimi na wewe ni kutafuta sana kuishi kama Kristo alivyoishi, kuishi kwa upendo na kuchukuliana. Kama tutaishi kwa upendo na kuchukuliana, nataka nikwambie tutafika kwenye lile neno ambalo Paulo analiongea anapoenda kufunga maneno haya yote. Maneno haya yanafungwa na neno analosema hatimaye. Maneno haya ninaongea yanaenda kufungwa na neno analosema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Lakini kabla ya kuwa hodari katika Bwana, lazima kwanza jicho lako litiwe nuru. Cha pili, lazima kwanza uishi kama Kristo alivyoishi. Cha tatu, Paulo anachokiongea kiko kwenye hiyo sura ya 4 tuliyosoma 17 mpaka 24. Anasema kuvua maisha ya kale. Kuvua maisha ya kale.
Ili tufike kwenye viwango vya kuwa hodari katika Bwana, ili tufike kwenye viwango vya utumishi ambao Bwana ametuitia. Tumeitwa tumtumikie Mungu, lakini ili tumtumikie Mungu lazima tuchukue hatua ya makusudi ya kuuvua utu wa kale na kuvaa utu mpya. Na tunauvuaje utu wa kale? Ni pale tunapomruhusu Mungu, pale tunaporuhusu maisha matakatifu yaonekane ndani yetu. Hailiko jibu lingine la pili, hakuna mbadala wa pili. Kama unataka kuvuka, kama unataka kuingia kuwa hodari katika Bwana, ni lazima ukubali kuvua utu wa kale na kuvaa utu upya, ukaishi maisha matakatifu, ukaishi maisha ya kumlingana Mungu. Tunapoenda kuvuka 25, ziko gharama, ziko gharama ambazo ndio Paulo anaziongea hapa. Tumetembea 24 yote hii, na leo tunako ibada yetu ya mwisho ya mwisho wa mwezi na mwisho wa mwaka. Hii ibada yetu ya mwisho, tunapotembea ibada ya mwisho, lazima kila mtu achukue hatua ya kuvua utu wa kale na kuvaa utu mpya kama Bwana anavyotaka tuishi. Kinyume na kuvua utu wa kale, nataka nikwambie utakuwa ni mtu yule yule, huwezi badilika. Tunatamani mabadiliko ya kweli, tunatamani mabadiliko halisi ya watu wanaobadilika wanakuwa watu wengine. Niliwahi kusema mfano huu ambao sio kwamba ni mfano halisi sana, lakini niliwahi kusema mfano huu unaohusiana na mabadiliko ya kuvua maisha ya kale na kuvaa maisha mapya. Niliwahi kuongea mfano huu, nilisema hivi: iko viumbe kama vitatu vinne vinakuaga na mabadiliko kwenye maisha yao, vinakuaga vinajibadilisha kwenye maisha yao, lakini ndani ya mabadiliko ya maisha yao kunatokea kitu kingine, kitu kingine na kitu kingine. Niliongea nikasema kuna wako wanyama kama tai. Tai ni mnyama fulani hivi ambaye mnyama huyo huwa na mabadiliko kwenye maisha yake. Ni mnyama anayeishi miaka mingi ya kutosha. Mnyama huyo anapoishi miaka kutosha huwa ana mabadiliko kwenye mwili wake. Na tai ili abadilike, kinachofanyikaga ndani yake huwa anaondoka, anaenda kukaa kwenye mapango juu milimani, asile chakula, anajinyima chakula ili ngozi yake ikonde, na inapokonda manyoya yale yaliyokomaa yananyonyoka ili apate mabawa mapya apate kuruka. Na tai huyo akifanya hivyo, akikaa kule anajigonga gonga, mamekucha yote yananyofoka, anatokea kucha mpya, anakuwa tai kijana kabisa. Lakini ndani ya kuwa tai kijana, anapobadilika kuwa tai kijana, kinachoshangaza tai huyo pamoja na ujana wake anakuwa kijana, lakini tai huyo bado anarudigi kwenye mizoga ile ile aliyokuwa anakula. Badiliko lake linakuwa halina maana, halibadilishi chochote, halileti kitu chochote. Ni tai kijana, lakini tai yule yule anarudia kwenye mauchafu, anarudia kula mizoga ile ile. Tunaokasema yuko mnyama mwingine ambaye naye huwa anabadilika. Mnyama huyo huwa ni nyoka. Nyoka pia huwa na mabadiliko kwenye mwili wake. Nikasema nyoka huyo huwa akikua, akizeka, magamba yale yakiwa magumu yakakomaa, ili nyoka atembee vizuri huwa ana badiliko. Ukipita maporini unakuta kuna gamba la nyoka amejivua. Na ndivyo nyoka huwa anajivua, anajivua, anarudi kuwa kijana. Lakini anaporudi kuwa kijana, anarudi nyoka. Alikuwa mzee, magamba yamekomaa. Ninapoongea kwa habari ya mabadiliko ya kuvua utu wa kale na kuvaa utu mpya, maana yake ni nini? Ni kupokea badiliko. Lazima mtu apokee badiliko. Kama ukubaliani na badiliko, nataka nikwambie huwezi kuvua utu wa kale. Huwezi kutembea na huyu Mungu, maana Mungu wetu anasema lazima kwanza macho yetu ya ndani yaone. Macho yetu ya ndani yatakapoona, tutakuwa na uwezo wa kuelewa shauri la Bwana ni nini, kusudi la Bwana ni nini, urithi ulioko mbele yetu ni nini, na utajiri ulivyo mkubwa ni wa kiwango gani. Lazima tutajua. Nikasema anavua yale magamba, lakini pamoja na kuvua magamba, nyoka yule anarudi kuwa kijana, habadiliki tabia, anakuwa ni nyoka yule yule, bado ana sumu ile ile, bado anadokoa watu vile vile, bado anaua vile vile, sumu yake haitoki. Kanisani wako watu wanabadilika kwa vazi jipya la wokovu, lakini tabia Za mabadiliko ya kweli ya kutokujeruhi wengine haziishi ndani ya maisha yao. Tabia za kubadilika kwao, kutokusengenya haziishi kwenye maisha yao. Tabia za kubadilika kwao, za kuachana na uchawi na ushirikina haziondoki kwenye maisha yao. Kwa nini? Wana mabadiliko kama yale ya nyoka ambayo yanaendelea kuumiza, hata pamoja na kwamba wamekuwa ni vijana, wamevaa vazi la wokovu. Mchana wa leo, ili tufike kwenye hatima ya kuitwa kwamba hodari katika Bwana, lazima tuwe na badiliko la kweli ambalo litavuta watu wengine, ambalo litavutia watu wengine wanapotutazama waseme hakika watu hawa wameokoka, hawa ni waenda mbinguni, hawa ni watu wa Bwana ambao Mungu anakaa ndani yao na tunamwona Mungu akifanya miujiza ndani yao.
Amen.
Watatu mwenye mabadiliko anaitwa kipepeo. Kipepeo anaanza katika hali ya duni. Kipepeo anaanza kwenye hali ya uduni kama funza, anaonekana kama funza anatembea. Huyu wanasema hakuna mdudu mzuri kama huyu, hana uchokozi na mtu, anatembea na wayawaya juu, ni mdudu mzuri, anavutia. Kwa nini? Ni kwamba badiliko lake limekuwa ni badiliko linalovuta watu wengine. Tunatamani tuwe na badiliko kama la kipepeo lenye uwezo wa kuvutia macho ya watu, lenye uwezo wa kuvutia mioyo ya watu, lenye uwezo wa kuwatia moyo watu wengine. Kwa hiyo jioni ya leo, mchana wa leo, ninapoongea kwa habari ya maisha, kuyavua maisha ya kale, lazima uchukue hatua ya kuachana na ya nyuma, ya kuachana na tabia za zamani na kuchukua tabia mpya, tabia za wana wa Mungu. Tabia za wana wa Mungu ni nini? Ni utakatifu. Wana wa Mungu tabia yao ni utakatifu. Hiyo ndiyo tabia ya wana wa Mungu. Tabia ya wana wa Mungu ni wanana, ni watu wanana, ni watu wanaojiachilia mbele za Bwana, ni watu wanaojali ibada, ni watu wanaomcha Mungu, ni watu wanaotafuta uso wa Bwana, au ndio wacha Mungu. Nataka nikwambie hivi, ili ufike kwenye hatima ya kuwa hodari katika Bwana, haya lazima ya kuhusu kwenye maisha yako. Cha mwisho anachokiongea Paulo hapa, anaongea anasema, ili tufike kwenye hatima ya kuwa hodari katika Bwana, lakini lazima tuishi kuishi kwa hekima. Lazima uishi kwa hekima. Kwenye kitabu hicho hicho cha Efeso sura ya 5 mstari wa 15 hadi mstari wa 20. Waefeso 5:15 hadi 20. Anasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasiokuwa na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msio wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba mkishangilia Bwana mioyoni mwenu, na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Paulo anaongea hapa, anasema kama tunataka tufike kwenye hatima ya kuwa hodari katika Bwana, lazima tuenende katika hekima. Na kuenenda katika hekima maana yake nini? Anasema lazima tukomboe wakati, maana zamani hizi ni zamani za uovu. Komboa wakati, maana zamani hizi ni za uovu. Tumia muda wako vizuri, maana muda huu ni wa uovu. Ndani ya kazi unayofanya, kama hutakaa sawasawa, itakumeza tu, itakula tu kiroho chako, itaharibu maisha yako ndani ya kazi unayofanya, ndani ya watu wanaokuzunguka. Kama hutakuwa makini, utashindwa kukomboa wakati. Ndani ya watu wale wale wanaokuzunguka watakula kiroho chako. Watu wako wengi walikuwa wazuri jana tu, walikuwa wazuri, lakini leo huwezi kuwagusa. Nini? Walishindwa kukomboa wakati wao, wakazungukwa na watu wabaya, matokeo yake wamemezwa. Uwezo wa nguvu zake. Mwisho anasema mvae silaha zote za Mungu. Na tunashangaa au tunajikuta hatuna chochote cha kutembea nacho. Ndio maana saa nyingine tunakutana na shida kwa sababu hatuna silaha yoyote kwenye maisha yetu. Hapa anasema Anasema tena, msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi ndani yake, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi, tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba kumshangilia Bwana mioyoni mwenu na kumshukuru Baba Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Wapendwa, ili uwe hodari, maana yake ni kwamba ushinde kwanza. Kama hujashinda hatuwezi kukuita hodari. Anaitwa hodari yule aliyeshinda. Na utashindaje? Ndio ninakuelekeza mambo haya kukufanya ushinde. Kwanza nimekwambia macho yako ya ndani yatiwe nuru. Cha pili nikasema kuishi kama Kristo anavyoishi. Cha tatu nikasema kubali kuvua utu wa kale. Cha nne nimesema kuishi kwa hekima. Akasema Paulo anapoongea hapa akasema kuishi kwa hekima, anasema tusiwe wajinga basi, bali tuangalie ya nini yaliyo makusudi na mapenzi ya Mungu. Haya ni makanisa aliyoyapanda. Kanisa hili la Efeso aliloliandikia barua hii ni kanisa alilolipanda akiwa kwenye safari yake ya pili ya umisheni. Kwa hiyo alikuwa anaongea na watu ambao ni kanisa lilipanda mwenyewe, la watu walikuwa wameokoka, watu walikuwa waenda mbinguni, lakini ilibidi aongee maneno haya kuwaelekeza kwamba wafikie kwenye hatima ambayo Mungu anatamani wafikie. Na ili tufike na sisi kwenye hatima ambayo Bwana anataka tufike, lazima kwanza, lazima tukubali kuishi kwa hekima. Kumbuka hivi, kumbuka maneno haya, tuko vitani. Neno hili kumbuka, tuko vitani. Sawa mpendwa, tupo vitani. Viko vita vya ndani, viko vita vya nje, viko vita vya wanadamu, viko vita vya kipepo, vyote vipo. Kuna watu tu binafsi wanakupiga vita, kuna mashetani anakupiga vita, kuna watakatifu wanakupiga vita, kuna wako watu wa nje wanakupiga vita. Vyote vinatuzunguka. Kwa hiyo kama tuko vitani, kinachotupasa kama wacha Mungu lazima kuvaa silaha za Mungu. Na kama tunataka kuvaa silaha za Mungu, lazima tujue kwamba mshtaki wetu yuko kazini. Wapendwa, jua eti hivyo. Unajua, nakwambia ungekuwa unajua kwamba hapo ulipo unawindwa kwa gharama yoyote. Ungekuwa unajua hilo, huwezi kucheza na wokovu. Yawezekana tu kwa sababu hujajua, hujaelewa kwamba huku kushoto, kulia, mbele, nyuma wako maadui wako wamesimama hivi, wanataka wakumeze, wakumeze mzima mzima ulivyo, wanataka wakumeze jinsi ulivyo. Ungekuwa unajua hilo, nataka nikwambie, huwezi kucheza na wokovu. Mwaka unaokuja wa kesho unaweza ukajipanga kivingine, ukatembea kivingine. Ninasemaga hivi, kukosea sio mbaya, hata kama ulikosea, lakini ni wakati wa kupiga U-turn. Rudi useme ni wapi nilikosea. Biblia inasema kwenye Isaya sura ya 6 mstari wa 16, hebu nendeni kwenye barabara kuu, mnapofika njia panda ulizeni wazee ni wapi njia itupasayo kwenda kwayo, ili mwende kwayo mpate raha nafsini mwenu. Ndio Biblia inasema kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 6 mstari wa 16. Na sisi kama kanisa la Bwana, adui yuko kazini. Wengine wako hapa hapa, uko nao wanakupiga vita. Wengine wako pale nje wanakupiga vita. Mengine ni maroho na mapepo yanakupiga vita. Biblia imesema, tuliposoma anasema hivi, maana vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho. Tunapambana katika kila maeneo. Wakikushindwa kwenye roho, watakuijia wazima wazima. Wakikushindwa kwenye roho, wazima wazima. Unajua, sijajua mimi mwenzenu nawajijua na ninajiona niko kwenye hatari kubwa kuliko unavyofikiria. Mimi ndivyo ninavyojijua eti. Najua ninawindwa usiku na mchana. Wanasema yuko mtu kimpungua anatupigia kelele kila siku, kila siku anatupigia kelele, tutamwona anatokea wapi? Lakini kwa neema ya Bwana na Mungu alivyo mwema, siku hadi siku zinaendelea, mwaka hadi mwaka unaendelea, tunatembea na Bwana na tunaendelea kushinda na Bwana anaendelea kuwa Mwokozi. Nataka Jua uko vitani. Kuna watu wanakusagia meno, kuna watu hawataki kukuona kazini, kuna watu hawataki kuona kwenye biashara unaofanya, kuna watu hawataki kukuona kwenye ndoa ulionayo, kuna watu hawataki kukuona na watoto wako ulionao. Wako watu wataki, wakikuona wanasaga meno, wanasema laiti mtu angejua. Nataka nikukumbushe mchana wa leo, ili tushinde, ili tufike mahali tuwe hodari katika Bwana, lazima tung'ang'ane kukaa na Bwana, lazima tuombe macho rohoni, lazima tuishi kumlingana Bwana, lazima tuishi kwa hekima katika ulimwengu huu, lazima tuishi kwa maisha ambayo Bwana anatutaka tuishi, ambayo ni kwamba Bwana anatamani tuishi maisha ya utakatifu. Tukiishi maisha ya utakatifu, nataka nikwambie vita vitakuja, lakini tutashinda tu. Kwa nini? Yuko atushindiaye. Kwa vita vitakuja, tutapigana nazo tu. Kwa sababu gani? Yuko anayetupigania. Magonjwa yatakuja, tutapona tu, kwa sababu yuko atuponyaye. Njaa itakuja, tutakula tu chakula, kwa sababu yuko atulishaye. Kwa nini? Tuna Mungu anayetutetea. Na kama tuna Mungu anatutetea, mchana wa leo nataka nikwambie, hebu endelea kukaa vizuri na Mungu. Usimwache huyu Bwana, usimwache huyu Mungu, usimwache huyu Mungu. Tunapoenda kumaliza mwaka, usimwache huyu Mungu. Yawezekana yuko mtu alishachoka na kukata tamaa, lakini nataka nikwambie usimwache Mungu. Acha vitu vingine vyote, lakini usimwache Mungu.